Habari gani mwanafamilia wa Instastory, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole na Tanasha Donna Oketch. Juma Lokole mbona hajazungumzia issue nzima ya Tanasha kutopelekewa pesa ya matumizi? Anaposti video ya Tanasha, watu wanamwambia bwana, tuambie mbona Diamond amegoma kumpa hela matumizi, lakini haongelei kabisa.
Nesi ni kwa sababu yeye hawezi kuongea kitu ambacho hana uhakika nacho. Unajua Juma Lokole ni mtu ambaye tunasema kwamba ni kama sisi. Sawa, ni mtu ambaye yuko karibu pale WCB, lakini kuna vitu vya ndani hawezi akawa anavifahamu. Kwa sababu kwanza Diamond, kwa maana anaweza akamuuliza kwamba kuna nini moja mbili imetokea.
Alisema sitaki kuwa karibu na Diamond.
Labda Diamond, labda kama Mama Dangote amwambie Esma, Esma naye amwambie Juma Lokole, kwa sababu Esma na Juma Lokole ndo washikaji sana, ni wana. Kwa hiyo Juma Lokole anaweza akajua vitu vya ndani vya au mahusiano ya Diamond.
Lakini wana anapenyezewa yule.
Anaweza sijui vitu vingine. Unajua yani yule Juma Lokole lazima kuna vitu vingine anaweza kaambiwa. Kwanza unajua anamjua kwamba unajua huyu tukiongea hiki anaweza akakipeleka kule, alafu ikawa kitu ikawa mtoto akaja kutulaumu, Diamond akaja kutulaumu. Kwa hiyo anakuwa makini sana na Juma Lokole. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Juma Lokole kuna kitu labda, kuna vitu ambavyo havijui kuhusiana na kama kweli Diamond hatoi matumizi kwa mtoto au imekuwaje. Lakini zinasemekana za juu juu ni kwamba hatoi matumizi, lakini wote hakuna aliyeongea.
Juma Lokole bwana kamposti Tanasha akiwa na mtoto wake. Nadhani video tumeshawapatia wana together kule. Alafu Juma Lokole akasema kwamba naona bwana mtoto wetu siku hizi anaongea.
Amekuwa sasa hivi anaanza kuongea.
Mtoto wetu bwana siku hizi anaongea. Watu wanamwambia Juma Lokole tuambie why hamtoi matumizi, alafu mnaposti tu mnasema amekuwa, amekuwa, amekuwa.
Wanasikia za juu juu yani.
Amekuwa alafu hamtoi matumizi.
Unajua na kipindi kile ilikuwa ni tuzo za Afrima, kipindi kile ilikuwa inasemekana kwamba Diamond alipopata alikuwa nominated kwenye tuzo za Afrima. Walikuwa tena hawajaelewana kwa masuala ya matumizi. Wakenya walikuwa wanasema hatutompigia kura. Tena sasa hivi tena kwenye tuzo za BET matumizi yanaonekana hayatoki tena, watu wanasema kwamba hawatopiga kura kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo wana changamoto sana.
Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.